Karibu tena mtazamaji, nilivyokufahamisha awali ni kwamba kiongozi wa mashtaka ya umma Nordin Hajji yupo katika kaunti ya Isiolo kuzungumza na wananchi kuhusu maswala kadhaa yanayofungamana na sheria na haki kwa umma. George Maringa amefanya mahojiano pembeni mwa shughuli hiyo ili kujua kiini cha ziara hiyo.
Bila shaka warsha hii ambayo imeandaliwa katika kaunti ya Isiolo imejumuisha wakazi na vitengo mbalimbali vya kutoka serikali ama kutoka Nairobi ambao wamekuja hapa ikiwemo afisa mkuu wa mashtaka ya umma DPP Nordin Hajji, kuna vile vile Amnesty International Kenya na wengine ambao wako hapa, lakini kwa sasa ni kupokea malalamishi ya wananchi kuhusiana na mambo ambayo yanawakumba, kuu likiwa ni utovu wa usalama na kutoka kwa vitengo mbalimbali kama vile polisi na vile vile mashirika mengine ambayo yamekita kambi hapa katika kaunti ya Isiolo. Na nitaanza na mkuu wa mashtaka ya umma ambaye ni Nordin Hajji aweze kutueleza mengi na kuhusu mkutano huu ama warsha hii. Asante sana DPP kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Tuanze na madhumuni ya mkutano huu hapa Isiolo yatakuwa ipi? Manake kumekuwepo na masala kama haya, maswala ibuka kama vile utovu wa usalama, mashirika mbalimbali ambayo yanahangaisha, ambayo yanadaiwa kuhangaisha wananchi hapa Isiolo. Kwa hivyo mnatumai kwamba kando na malalamishi ambayo mtapokea, lipi ambalo litatokea kutoka hapa ama madhumuni yenu yatakuwa yepi?
Shukran. Kwanza leo ilikuwa tumealikwa na shirika mbalimbali ambazo zinahusika na mambo ya haki za binadamu. Na tulipoalikwa tukakubali kuja ili kusikiza na kuangalia namna gani tunaweza kutatua shida wakazi wa Isiolo wako nayo, haswa kwa mambo ya uhalifu unaokumbwa nao na kesi kadha kadha wa kadha ambazo ziko kotini ama uchunguzi ambazo zinaendelea na hazijamalizwa. Pia tumekuja kusikiza malalamishi dhidi ya labda pia mambo ya ufisadi na mambo ya haki ya binadamu na namna gani watu wamehujumiwa na kudhulumiwa aidha na serikali ama na watu wengine.
Na manake kwamba eneo hili kaunti ya Isiolo kumekuwepo mwanzo mwakani kulikuwepo na taarifa ambapo wa baadhi ya wananchi ama vijana walikuwa wakuu ama wale tunaweza ita wanted by the police kuhusiana na mashambulizi yaliyokuwepo Nairobi Dusit D2. Eneo hili pia linafahamika kwa kama intre ya terrorism ama ugaidi humu nchini. Kwa hivyo labda ni ipi ungesema ya kando na kuwepo kwa Isiolo, maafisa ama ofisi yako inasaidia vipi ama wananchi wataweza kufurahia vipi, kwani wanasema kwamba wamehangaishwa sana?
Kwanza inabidi tufahamu huwezi kuweka jamii nzima ama pahali kama vile kaunti nzima kwamba ndio inasimamia mambo ya ugaidi ama unasaidia mambo ya ugaidi. La, nafikiria hiyo ni kwanza ni kosa na ni kitu ambacho sisi sote kama Wakenya tunafaa kutoa. Hatuwezi kujumuisha watu kwa makosa ya watu kidogo, kadri kidogo sana, ambao ndio hao unasema magaidi. Ugaidi ni uhalifu ambao sisi tunajaribu kupambana nao, lakini tunavyosema na tunataka kuhakikisha inafahamika kwa uzuri sana ya kwamba haki ya binadamu lazima iheshimiwe na kwamba hatutaweza kutatua hii shida kwa kukiuka haki ya binadamu. Na tumeona kuna kesi nyingi ambazo zimefanyika kinyume na sheria na kinyume na vile katiba yetu ya Kenya inavyostahili kufuatiliwa. Kwa hivyo hii mambo ya ugaidi, mimi ukiniuliza mimi haswa chanzo ambayo wagaidi wameweza kupenya ni kwa ajili ya mambo ya ufisadi zaidi. Maana ukiangalia ni watu wanaweza kutembea wanapotaka, na japokuwa wengi pia hata si wa Kenya, kwa kutumia hongo, kwa kuweza kupata makaratasi ambazo si zao, ambazo ni za Kenya, ni za wananchi wa Kenya. Na mara mingi unashangaa wewe mwenyewe ni vipi itakuwa hawa wahalifu wanapata hayo makaratasi kwa haraka zaidi kuliko wale wa Kenya ambao wanastahili. Kwa hivyo kuna zaidi Kwa hayo mambo, na tutajaribu kuangalia kwa kina na tunajaribu kufanya kazi pamoja na wanaosimamia masuala ya haki ya ubinadamu kuhakikisha kwamba haikiuki.
Nikimalizia DPP, ni kwamba ofisi yako ndio inashughulika na masuala ya tetesi za umma, lakini tumeshuhudia Wakenya wakiteta kwamba ama wakilalamika kwamba kesi zikifika mahakamani ile kupewa bond ama dhamana kwa ambao ni washtakiwa inaonekana ni kama inadhulumu waathiriwa. Je, ni vipi kwamba labda mnaweza kusuluhisha tatizo hilo? Manake kuna wale ambao ni waathiriwa na vile vile kuna washtakiwa, lakini labda unapata wakifika kortini na maafisa wako hasa wale prosecutors wanaonekana ni kama wanalegeza kamba kidogo.
Hakuna kulegeza kamba. Kwanza watu wamelalamika sana kwamba tumekuwa wakali sana kwa hili swala, kwa hivyo utasemaje tena tumelegeza kamba? Wajua kitu iliyoko ni kwamba kuna katiba na katiba inapatiana haki kwa kila mshtakiwa kupata bail, lakini sisi tunavyojaribu kuileta ni kwamba katiba pia inakubali kutompatia mtu bail ikiwa kuna sababu kina ya kuonesha kwamba mtu huyu hafai. Kwa mfano mgaidi, sijui kama Wakenya watakubali apewe bail arudi kule afanye ile ugaidi wake. Na mimi navyosema pia na wale wanaosimamia mambo ya ufisadi na wanafanya mambo ya ufisadi pia hawafai, manake tumeona kwamba wanapewa bail, wanarudi maofisini na wanaendelea kufanya, na haya yanadhiri wananchi zaidi hata kuliko hii mambo ya ugaidi unasema zaidi. Kwa hivyo tumejaribu na tunajaribu kukaa chini na wanaosimamia mahakama, manake mambo ya bail zaidi ni mambo ambayo yanasimamiwa na mahakama, na jaji mkuu amesema kwamba ataangalia na labda ataleta guidelines kwa mambo ambavyo guidelines ambavyo itakavyojaribu kuweka namna gani bail itakuwa ikipeana.
Asante, shukran sana DPP kwa muda wako. Nitazungumza sasa na mkurugenzi mkuu, meneja mkuu wa Amnesty International hapa nchini ambaye ni Irungu Houghton, aweze kutuarifu na mengi, maanake shirika lako linahusika na masala kama haya. Lakini kando na ile support ambayo ushirikiano mnaweza kutoa na kushirikiana na serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali, ni wapi ambapo hasa unaweza sema kwamba mmeweza kufanya kitu ama mmeweza kuona matunda ya kazi yenu?
So I speak on behalf of the Missing Voices Coalition. This is a coalition of Amnesty International, the Independent Medical Legal Unit, Heinrich Böll Foundation, and also the International Justice Mission of Kenya. We invited the law enforcement agencies here today, and besides the Office of the Director of Public Prosecutions, we have the Office of the Directorate of Criminal Investigation, we have the Interior Ministry, and we also have several officers from the National Police Service, including the County Commandant. And what we have begun doing now is just listening to the community. As Amnesty, we knew that there were several complaints about violence, about beatings, and also forced disappearances. And our concern has been that there's not been an ability to address that issue. Up to about 20 cases have been reported over the last 2 years. So this is an opportunity for them to speak their truth and have essentially the institutions that are the bearers of our constitution to essentially listen to their citizens and to be able to take action and make sure that their rights are protected, and where there is merit in their arguments, that they are compensated, or that they are essentially but the perpetrators of the human rights are taken to court and prosecuted. That is why we've had this event. And as you can see from the room behind us, there are over 300 people that will come. We're assuming that after the prayers, we will expect a larger group of people. So this is an issue that is concerning the Isiolo County as a whole. And just lastly, I think your question about whether this is a county that is prone to terrorism. The Constitution doesn't just exist for just two counties or even 40 counties. It exists for all 47 counties. And if there are terrorists and if they are criminals, they must be held accountable at an individual level, not as a community. And I think that is not a good enough excuse to essentially overturn the Constitution, and in particular, the articles for the right to life and freedom from torture. And I think that's why we are here today.
Finally, my question to you, because there have been all these cases, I mean, the backlog of cases, but what would be your advice, especially to not only residents, in as much as probably you'll offer that, but also to probably other government agencies, the DPP, the DCI, the Inspector General? I mean, how then do you ensure that these residents who are victims of these extremist actions, both from the police, from other organizations, how then do you bridge the gap? Because some are saying that their cases are still taking long to be solved.
So I think our role as human rights organizations, first of all, is to document cases, to support and give courage to people to come and report for themselves. And once those reports are within the criminal justice system, to essentially continue to advocate with the institutions that their cases are heard and that they are dispensed with with a period of time. We know that in many cases of police brutality, it can take up to 4 years for a police officer to be convicted. But I think the most important thing is to make sure that that prosecution does lead to conviction and that evidence is amassed in a way in which the victim feels that justice has been served. And this year, I think in 2020, we probably need to see more work and more support for the forensic evidence collection of our law enforcement agencies so that they don't rely only on witnesses' testimonies. So I think that's our responsibility and that's our commitment to the people of Kenya in collaboration with the ODPP, the DCI, and the police service. We will continue to make sure that our justice system works, not just for the rich, but also for those that are poor and vulnerable.
Thank you very much. Bila shaka mtazamaji, huyo amekuwa ni mkurugenzi wa Amnesty International nchini. Vile vile kuna naibu gavana hapa katika kaunti ya Isiolo. Kidogo nitazungumza naye maanake kaunti hii ndipo masuala haya ambayo yanafanyika. Kwa ufupi tu, naibu gavana, tuarifu warsha hii wakazi wako wameteta sana. Kwa hivyo unatumai kwamba labda DPP na wengine wataweza kuwasaidia vipi?
Tumefurahi sana leo, mimi nikiwa Deputy Governor wa Isiolo, Dr. Abdi Isa. Leo ni siku kubwa sana kwa Isiolo, manake ndugu yetu Nordin Hajji DPP amekuja hapa ili kuwasikiliza ambao watu wetu ambao walikuwa na shida nyingi sana. Unajua hapa ni watu wafugaji, alafu na kuna wanyama na mapaka, kuna watu mbalimbali. Kwa hivyo leo tumefurahia sana kwa ajili DPP amekuja na kusikia na masikio yake ili watu wetu waweze kueleza yeye vile watu wamepotea, vile watu wanateswa, vile watu wanauawa, ili yeye mwenyewe leo asikilize aweze kuendelea na masikio yake. Kwa hivyo tumefurahi sana, ni mara ya kwanza yeye amekuja hapa hivi.
Naam, asante sana. Bila shaka huyo amekuwa ni naibu gavana wa kaunti ya Isiolo. Vile vile tunaye ambaye tulizungumza naye mwanzo, mkuu wa mashtaka ya umma Nordin Hajji, vile vile mkurugenzi mkuu wa Amnesty International hapa nchini Irungu Houghton, wakiweza kutuarifu mengi tu kuhusiana na warsha hii ambapo wanatumai kwamba wakazi wataweza kupata suluhu ya matatizo ambayo yanawakumba, maanake kuna ambao wamepatana na maafa, kuna ambao wamepotea, visa hivi hasa vikilaumiwa kwa polisi na mashirika mengine ambayo yamekita kambi hapa katika kaunti ya Isiolo. Shukran sana studio, narejesha kwako sasa.
Asante sana George Maringa kwa hiyo taarifa. Mtazamaji.